له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه إن للمتقين مفازا. وقال سبحانه وتعالى في التقوى إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zifike kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi, mwanzo yote na wahusieni pia pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu iliyokuwa nyonge, nafsi yangu iliyokuwa dhalili kwenye swala kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ndio sababu ya kuumba kwetu sisi na majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa lengo la kuniabudu mimi, wanitakasie mimi dini yangu. Na mimi ninawahusia kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna ufaulu wowote utakaopatikana isipokuwa kwa wale ambao waliofungamana na masala ya uchamungu. Mpenzi vya Allah, hutuba yetu ya Ijumaa ya leo inaongozwa na kichwa cha habari kinachosema ayamu ashri Dhulhijjati, masiku 10 ya mwanzoni ya mwezi wa Dhulhijja, alghanimatul maghfuru anha. Hii ni ghanima ambayo watu wengi wamejisahau nayo. Hii ni tunu ambayo watu wengi sana wameghafilika nayo. Ahbabi fillah, Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi, muumbaji wetu, yeye ana haki ya kuchagua vitu avitakavyo akavifanya bora dhidi ya vingine. Ana haki ya kuapia kwa vitu avitakavyo kulingana na ubora na utukufu wa vitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia hilo katika kitabu chake kitukufu kwa kusema, rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru, Na Mola wako huumba kitu akitakacho, anaumba kwa mfumo anaoutaka yeye, pasi na kushauriwa wala kutozwa nguvu na yeyote. Rabbuka yakhluqu ma yasha, Mola wako mlezi anaumba akitakacho, lakini si hivyo tu, wayakhtaru, na anachagua kitu anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki hii ya kuchagua anachokitaka akakifanya bora kwenginecho, na ndipo akafanya bora watu dhidi ya wengine, amewafanya bora watu wengine dhidi ya mitume, mitume wakawa ni bora kuliko wengineo, lakini katika hao mitume akafanya wengine akawa ni bora zaidi kuliko mitume mingineyo. Si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya baadhi al-amakin kuwa bora kuliko baadhi ya sehemu zinginezo. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya baadhi ya miezi kuwa bora zaidi kuliko miezi mingineyo. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya baadhi ya masiku kuwa ni bora, akafanya baadhi ya masaa kuwa ni bora kuliko masaa mengineyo, kutokana na ushahidi katika kitabu chake kitukufu, kutokana na kuwapa juu ya vitu hivyo, aidha kuwapa juu ya makani au kuwapa juu ya muda, kuwapa juu ya masiku, juu ya miezi na mengineyo. Hababu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu anatuambia inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahratan fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi ni 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Makadirio hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshayaweka tangia aumbe mbingu na ardhi, lakini miongoni mwa miezi 12 hiyo arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Kama tulivyotangulia kusema, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kitu anachokitaka na anachagua kitakacho. Miongoni mwa alivyovichagua ni miezi minne mitukufu ndani ya miezi 12 ya mwaka. Mpenzi wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ni mbainishaji wa kila jambo katika dini yetu hii. Yeye ndiye mwekaji wazi wa mambo yote. Aliweka wazi juu ya masala haya, akasema miezi minne hiyo thalathu mutarawiyatu, mitatu yenye kufatana, akasema Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram. Dhulqa'da mwezi uliopita, Dhulhijja mwezi tuliokuwa nao ambao leo ni tarehe 1, lakini vile vile na Muharram. Hii ni miezi mitatu iliyofuatana. Lakini akasema Rajabu Mudhar na Rajabu Mudhar. Vipenzi vya Allah, hii ni miezi minne iliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanywa bora kuliko miezi mingine, na akatuambia na kutuhusia waja wake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mkapata hasara kubwa ya kudhulumu nafsi zenu kwenye miezi minne hiyo, kwa maana jikiteni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Vipenzi vya Allah, katika utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile ameapa katika masiku ndani ya mwezi huu wa Dhul-Hijja, mwezi ambao ni mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu. Lakini katika masiku 10 ya mwanzoni Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia kwa kuonesha fadhila zake, ubora wake dhidi ya masiku mengine ndani ya mwezi huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr wash-shafi'i wal watr. Ahbab fillah, Allah jalla wa ala anatuambia katika suratul Fajr aya ya pili, aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, wal fajr, na hapa kwa alfajr, huu ni muda Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika muda huo, na hapa kwa muda wa alfajiri. Lakini si hivyo tu, walayalin ashir, na ninaapa kwa masiku 10. Mpenzi ya Allah, wafasiri wa Qur'ani akiwemo Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, akiwemo Mujahidu na wengineo, wamesema makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema walayalin ashir, makusudio hapa Ni masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, kwa maana siku ya kwanza leo tuliyokuwa nayo na masiku mengine yatakayofuata ndiyo ambayo yaliyoapiwa hapo na Allah subhanahu wa ta'ala. Walayalin ashir washafi'i walwatr, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa shufa na akaapa kwa witri. Kwa kauli za wanazuoni wa fasiri wa Qur'ani wanasema shufa iliyokusudiwa ni siku ya 10, siku ya kuchinja, ama witri iliyokusudiwa ni siku ya 9, siku ya Arafa. Ahbabu fillah, ayamu ashri Dhulhijjati, masiku 10 ya mwezi tuliokuwa nao wa Dhulhijja, ambapo leo ni siku ya kwanza ndani ya mwezi huo. Alghanimatul maghfuru anha, ni ghanima watu walioghafilika nayo. Kughafilika haina maana ya kwamba kitu kimesahaulika, bali maana yake mtu anakumbuka iko kitu lakini akakipuuzia pasi na kuonesha ubora wa kitu hiko. Hababu fillah, juu ya ubora wa masiku haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisema, aliyenukuni Abdullah ibn Abbas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, ma min ayamin, hakuna katika masiku, al-amalu salihu, matendo yaliyokuwa mema, fihinna, ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko masiku haya 10, yani masiku haya 10 ya ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhitajia ufafanuzi zaidi, aliyakuwa wakiwa na pupa katika kulielekea jambo hilo, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah haingii ndani, hata jihadi katika njia ya Allah haizidi masiku haya uliyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala jihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah, illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika shay'un, aliyetoka yeye mwenyewe akakusanya mali zake, vipando vyake, akaenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukawa hakuna chochote katika hivyo vilivyorudi. Haijarudi nafsi yake ikiwa hai, wala vitu alivyoenda navyo, wala mali alizoenda nazo, hakuna hata kimoja kilichorudi, vyote viliishiria huko huko. Huyu ndiyo atamzidi mtu ambaye aliyesimamia katika khairati, katika kujikita katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mkadhulumu ndani ya masiku hayo, ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, kwa maana jikiteni zaidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutuoneshea ubora wa masiku haya, akaonesha hali ya kutuhamasisha katika kupupia kwenye jambo hili. Anasema ma min ayami, hakuna katika masiku a'zam inda Allah, ambayo ni matukufu zaidi, makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'zam inda Allah wala ahabbu ilayhi, wala yaniyopendeza zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, min al-amali, katika matendo, yani kufanya matendo, fihinna, ndani ya masiku hayo, min hadhi al-ashr, kuliko masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupupia zaidi kuhakikisha umma wake unaelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha umma wake unatumia vizuri hizi nafasi zinazotolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema faakthiru fihinna, zidisheni katika masiku hayo, minatahlili, kusema la ilaha illa Allah, watakbir, kumtukuza Allah, kusema Allahu akbar, watahmidi, kumhimidi Allah, kusema alhamdulillah. Zidisheni kumtaja Allah katika masiku hayo, kwa maana zidisheni katika kufanya khairati ndani ya masiku hayo. Hababu fillah, ayamu ashri dhilhijjati alghanimatu almaghfuru anha, masiku haya ni ghanima ambayo watu wengi tumeghafilika nayo, ni ghanima ambayo watu wengi tunayapuuzia, kwa kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha umuhimu mkubwa juu ya masiku haya, bali Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenyanyua mbingu na ardhi, rafi'u samawati, ambaye alinyanyua mbingu pasi na nguzo yote inayoonekana. Yeye ameapia juu ya masiku haya kwa kuonesha umuhimu ambao unaonekana na kupatikana ndani ya masiku haya. Vipenzi vya Allah, ndani ya masiku hayo, kwa maana ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja kuna siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa kama ni ibada miongoni mwa ibada zinazoambatana na masala hayo ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min yaumin, hakuna katika siku, aktharu min an yu'tika Allah fihi abdan, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaacha huru zaidi waja wake, anaacha huru zaidi watu wake, minan nari, kuacha huru kutokana na moto, min yaumi arafata, kuliko siku ya Arafa. Vipenzi vya Allah, hii ni miongoni mwa faida zinazopatikana ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku haya 10 ya mwanzoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakithirisha kuacha huru waja wake kutokana na moto kupita siku ya Arafa, siku ambayo ni ya 9 ndani ya mwezi huu. Ahbabu fillah, hayya bina, tuyaendee masiku haya ili mradi tuweze kunufaika na ghanima yake, tuweze kunufaika na faida zilizopatikana ndani yake. Lakini vile vile kuna faida zinazopatikana katika siku hiyo, yani siku ya Arafa, juu ya masala ya funga ndani ya siku hiyo, kwa wale ambao hawajafanikiwa kuhudhuria kwenye ibada ya hija, kuna nafasi kwa wao ya kufunga ndani ya siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi Arafa, aliulizwa kutokana na siku ya Arafa, yani siku hii ya mwezi 9 ambapo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliziwa juu ya jambo hilo. Je, kuna faida gani ndani yake mtu atakapofunga? Je, malipo yake yanakuwa vipi? Ili mradi maswahaba waweze kupupia zaidi kwenye ibada hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema akiwa na wajibu, yukaffiru almadhiyata walbaqiya, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi ya mwaka uliopita, mwaka uliotangulia, lakini pia madhambi ya mwaka uliokuwa nao yanafutwa kwa funga hiyo ya siku moja, siku ya Arafa ambayo ni siku ya mwezi 9. Ahbabu fillah, hizi ni faida zinazopatikana ndani ya mwezi huu Dhul-Hijja, lakini katika masiku 10 ya mwanzoni, ambapo leo tupo katika siku ya kwanza miongoni mwa masiku hayo. Ahbabu fillah, lakini vile vile kuna faida kubwa zinazopatikana ndani yake, ikiwemo masala ya kuchinja na mengineyo. Aqulu ma tasmaun, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbab fillah, usikum ma'a wasiyati nafsi marratan thaniya. Vipenzi vya Allah, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine kutokana na umuhimu wa jambo hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na hutuba yetu ikiwa bado imeshikwa na kichwa cha habari kile kile kinachosema masiku 10 ya ndani ya mwezi wa Dhul-Hijja ni katika vitu muhimu zaidi, ni katika vitu muhimu bora zaidi ambavyo watu wanaghafilika navyo, ni katika masiku yaliyokuwa muhimu zaidi kwangu mimi, kwako wewe, ambapo wengi wetu tunaghafilika katika kufanya mema ndani ya masiku hayo. Tumeona Allah subhanahu wa ta'ala ameapia katika Qur'ani juu ya ubora wa masiku haya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwa masahaba wake, bali khitabu pia kwetu sisi kwa kuoneshea umuhimu na ubora wa masiku haya. Hivyo basi wote tunahitajika kujikaza, kukazana kwelikweli, kufanya jitihada zilizo za makusudi kuhakikisha tupate hasara ndani ya masiku haya, kuhakikisha faida ambazo zilizokuwepo Tunazipata kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, miongoni mwa fadhila, miongoni mwa faida zinazopatikana katika masiku haya ni juu ya masala ya udhiya, juu ya masala ya vichinjwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake amesema, ma amila adamiyu, hajafanya jambo lolote mwanadamu, min amali, miongoni mwa matendo, yauma nahari, akafanya siku ya kuchinja, ahabbu ila Allah, yakawa yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ihraqi dami, kupita kumwaga damu ya mnyama wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hajafanya jambo ambalo lenye kulipwa zaidi, lenye kupendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwezi 10, siku ya kuchinja, isipokuwa swala la kumwaga damu ya mnyama wake. Kwa maana hakuna jambo ambalo lilikuwa bora zaidi kwa mtu atakalolifanya siku hiyo kuliko kumwaga damu ya mnyama wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, kuonesha faida juu ya jambo hilo. Tayari nimeshachinja mnyama wangu, natarajia kwa Allah kulipwa kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka wazi juu ya jambo hilo, anasema innaha latati yaumal qiyamati, hakika ya wanyama hao watakaochinjwa watakuja siku ya Kiyama, bikuruniha, wanyama watakuja na mapembe yao, wa sha'ariha, na magoya yao, wa adhlafiha, na kwato zao. Hii kuonesha juu ya umuhimu wa jambo hilo, kwa maana mnyama atakuja kama vile yuko hai au kama vile hajachinjwa, kwa maana kwamba atahuishwa hali ya kuwa hai, akija kumshuhudia mtu huyu ambaye alisimamia ibada hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa anna dama, na hakika ya damu, kwa maana damu ya kichinjwa hicho kitakachochinjwa, la yakau min Allah, huwa inafika haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimakanin kabla an yakaa min al-ardhi, inafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla haijadondoka katika ardhi. Pale mtu anapoanza kuchinja mnyama wake tu, lile tone la kwanza la damu halijafika katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala tayari limeshamfikia. La yanalu Allah ruhumuha, la yanalu Allah ruhumuha wala dimauha. Hiyo au wanyama mtakaowachinja, si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafikiwa na nyama za wanyama hao au atafikiwa na damu za wanyama hao, lakini yanaluhu taqwa minkum, ucha Mungu toka kwenu nyinyi ndio unaomfikia yeye. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala huwafurahia mja huyu kwamba mja wangu amenicha mimi, mja wangu amefuata ibada yangu, mja wangu ameonea umuhimu juu ya jambo ambalo mimi ninalipenda zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajafanya mtu jambo lililokuwa lina malipo makubwa zaidi lenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kuchinja kuliko kumwaga damu ya mnyama wake. Miongoni mwa faida kwamba mnyama atakuja kama alivyo siku ya Kiyama akikutetea wewe na kutolea ushuhuda kwamba wewe umesimamia jambo hilo. Ahbabu fillah, lakini vile vile katika udhibiti juu ya kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuduwatuna, ambaye ni kiigizo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kwamba yeye alichinja bikabshaini amlihaini, alichinja kondoo wawili walionona wamependeza vizuri, akulanaini, wenye mapembe. Hii ni uthibitisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopia pia katika kufanya jambo hili, na ndio maana akawa anatuhimiza zaidi kwenye kufanya masala haya kutokana na umuhimu na faida zinazopatikana ndani yake. Vipenzi vya Allah, qala sallallahu alaihi wasallama, Mtume sala na salamu zimfikie juu yake amesema, idha raaitum hilala dhilhijjati, pindi mtakapoona mwezi mwandamo wa Dhulhijja, kwa maana umefikia Dhulhijja. Wa arada ahadukum an yudahi, ikatokea mmoja wenu akataka achinje, ameandaa vichinjo vyake, ametia nia kwa ajili ya kuchinja. Wa arada ahadukum an yudahi, akataka mmoja wenu achinje, fale yumsik an sha'rihi, basi azuie nywele zake asizitoe, nywele zake asizinyoe.
Wa adfarihi, lakini vile vile kucha zake asizikate. Awe ni kwa wale ambao waliotia nia juu ya kuiendea ibada hii ya kuchinja, ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema itakapofanywa siku ya kuchinja inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ndio mwenyewe ndio baba yetu Ibrahim juu ya swala hili, kisa kirefu na wengi wetu tunakitambua kisa hichi. Kikubwa kwamba tupupie katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tupupie katika kutafuta fadhila za masiku haya, tusikubali kuhasirika ndani ya masiku haya, tusikubali kupata hasara ndani ya mwezi huu. Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fadhila kubwa zilizokuwa ndani yake anatuambia msije mkadhulumu nafsi zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingi sana ametufafanulia watu wake, alimradi tuweze kupata ghanima hii, tuweze kunufaika na masiku haya. Ahbabu fillah, ayabina ila ayami Dhulhijja, tuyaangalieni masiku haya ya Dhulhijja, lakini vile vile tuviangalie vichinjo, kwa sababu ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenendo wa kigizo chetu. Yule ambaye mwenye uwezo wa kukusanya vichinjo na akusanye, yule ambaye mwenye uwezo wa kupata gharama ya kichinja na akitafute, kwa sababu malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia imethibiti juu ya faida ya vichinjwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kila nywele miongoni mwa nywele za kichinjwa hicho analipwa mtu hasana, analipwa jema moja. Lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala biashara ya Allah iko ghali mno. Allah subhanahu wa ta'ala analipa bikulli hasanatin ashara, kwa kila jema moja analipa 10 mfano wake. Kwa hiyo ni faida gani utakayoipata? Mbuzi ni mmoja tu, ana magoya mangapi? Kila goya moja lipwe jema moja, jema moja uhesabike kama umefanya 10 ndani yake, utakuwa una fadhila kiasi gani? Tujitahidi zaidi katika kutafuta vichinjwa, katika kutekeleza hili, katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kigizo kilicho chema kwetu sisi ni Mtume Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi tunatarajia kukutana na Allah, tunatarajia kuna siku ya lipo, ya siku ya malipo tutalipwa, basi kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa matendo ya kuyaiga kwa Mtume, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mwenyewe wanyama wake. Bali kuna hadithi nyingine kwamba imethibiti Mtume siku mzima yeye alikuwa anachinja tu. Hii inaonesha juu ya umuhimu wa jambo hili. Hayya bina ila al-adhiya, tuangalie masala ya udhiya, tujitahidi zaidi kutafuta wanyama, na vile vile endapo tutakapokuwa na nia ya kufanya hivyo, basi tuzuie nywele zetu na kucha zetu, kwani hatuhitaji kitu vifanye tukate au tunyoe isipokuwa baada ya kutekeleza ibada hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina siratakal mustaqima. اللهم اهدنا اتباع سنة نبيك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.